Mwaka 2019 mwanaume mmoja mwenye tamaa zake nchini Brazil aliambulia kipigo cha kiume kutoka kwa mwanamke aliyekuwa akisumbua baada ya kuamka kusimama peke yake njiani. Yaani mwanamke ametoka tu the way, ameamka afu kaenda kusimama peke yake, afu jamaa akaleta shobo, kwa akapigwa kipigo cha kiume zaidi. Ni kawaida ya wanaume wengi kurusha ndoano wanapomkuta mrembo yupo peke yake. Huyu jamaa kutoka Brazil baada ya kufanya hicho kitu na kuanza kutaka kurusha ndoano, tukiwa tunamaanisha kwamba kumtongoza, maanake alivutiwa naye huyo mwanamke. Baada ya kugundua hivyo, basi akapata kipigo cha kufa. Yaani hicho kipigo jamaa alichopata ni cha kufa. Baadaye iligundulika kwamba mwanamke huyo ni bondia maarufu wa Brazil aitwaye Poly Viana. Ndiyo maana kichapo alichotaka au alichopigwa jamaa huyo akikuwa cha kawaida. Polisi walifika eneo la tukio na kumkuta mwamba kaumizwa si kitoto. So hii ni kitu ambacho kimetokea kule Brazil, na hiki kinatuhamasisha kwamba sisi wanaume tukiwa tunatongoza tongoza, basi tuangalie, kwa sababu kuna wadada fulani hivi amazing, wao pia kama ngumi wako sawa hivi. Kwa hiyo hata unavyotongoza basi uwe makini sana, kutokana kwamba yasikukute kama aliyomkuta mwamba kutoka Brazil akakuta amemtongoza bondia maarufu sana ambaye anafanya vizuri. Nazungumzia Brazil 2019 kwa kichapo cha kufa ama kupona ambacho alipigwa na huyo dada ambaye alikuwa anaitwa Viana. So hizi ni story ambazo nimekusogezea kupitia hapa Mandai TV. Langu jina naitwa Sigifridi Kiawike, na hizi ni fact ambazo huwa nakutembelea kila siku na kukupa update zozote zile ambazo zinatokea muda na wakati huo huo kupitia hapa pa Mandai TV.